Tuelekee gatuzi namba 29 ambapo zaidi ya wafugaji 500 wa ng'ombe wa maziwa huko Nandi wamepokea mafunzo mbalimbali yananyonuia kuimarisha uzalishaji wa maziwa kaunti hiyo. Serikali ya kaunti ikishirikiana na washikadau wengine wa kilimo waliandaa mafunzo kuhusu mbinu mwafaka ya kuwalisha ng'ombe wa maziwa ili kuimarisha ubora wa viwango vya uzalishaji wa maziwa na kujipatia mapato ya juu. Mafunzo hayo yalitolewa eneo la Kapkatembu.
Nataka turudi sasa, kabla hatujaendelea sana, kufika hapo. Ukikata Boma Rhodes leo na uweke chini, inaganda.
Is all about improving the local dairy cattle that we have in the country. We want to improve the milk production to our local cattle.
Meche akon namba chechwak asikopirchi simet amanama komwoiwon maunondoyo.
We want to improve on their fertility. We want to improve on their feed efficiency.
Kokitoreton.
We realize that the top feed resources available here would be maize silage, Boma Rhodes, lucerne for some of them, freshly cut Rhodes grass, Napier grass, and then there are some, of course, who also use the local grass, which is grazed openly by the animals.
Tuko na kiwanda ingine yenye inafanya nini? Powder milk. Say that wakati wa peak season kama saa hizi, even our good partners, when we have excess milk, we can convert that milk into powder, na during the low season tunaweza fanya nini? Tunaweza reconstitute back to milk. Kwa hivyo nataka tu niseme
Sometimes they preserve it, and sometimes they don't have the ability or even the knowledge.
kwamba we should.
Kutoka kaunti namba 29 tuelekee